Hili leo ni kasha la Zanzibar na wewe ndio mgeni rasmi. Cholo, tafadhali.
Asalamu alaykum. Kwa jina kama nilivyotambulishwa naitwa Nasor Amur au maarufu Cholo Ganun, na nimeletwa hapa kwa ajili ya kusema kitu kuhusu habari hii kasha, kwa sababu watu wengi sana hawajui hii kasha nini, wanafikiri kasha kutia vitu tu, lakini hii tumekuja na wazo ambalo tunasema kasha la Zanzibar. Hii ni kwa ajili yetu sote sisi Wazanzibari. Baada mimi kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa Taarab Zanzibar, na nimekuja na wazo nikawatafuta wenzangu ambao wapo, wengine wapo hapa, lakini wengine hawakushiriki kwa hii, lakini watashiriki pengine nyingine ijayo. Lakini asilimia kubwa tulikaa na kina Tryphon, Felicia, Saidi Kileja, kina Roja, wote timu mlioiona hii. Tulikaa tukasema tufanyeni kwa ajili ya kuboost taarabu yetu au kunyanyua, tunasema kunyanyua taarabu yetu. Asilimia kubwa tunaona taarabu inapigwa na wazee. Kwa hiyo sisi hapo unaona tuko kidogo, wengine wazee, wengine vijana ambao wametoka katika sehemu tofauti. Wako waliokuwa wanapiga miziki aina tofauti, sio taarabu. Katika hapa tunaowaona sio sote sisi hapa wapigaji taarabu. Kuna wengine wanapiga kwenye dance, kuna wengine wanapiga kwenye miziki ambayo wenyewe wanasema kufuse. Kwa hiyo tofauti tofauti, na umeona pia tunaye mgeni wetu hapa kutoka Ujerumani, na hii ndio sababu hasa ya kuanzisha ikasha ili lifike mpaka huko. Hili kasha ni letu sote Wazanzibari. Hapa kuna wasanii wa taarab, wasanii wa Zenji Flavor, wasanii wa michezo ya kuigiza, wote wamo humu, na hilo linalokuja atakuwemo mpaka wapishi, mpaka wachoraji. Hili ndio kasha la Zanzibar. Na tunashukuru pia tumepata kutembelewa na wengi, katutembelea mkuu wa wilaya, ametutembelea wizara yetu BASFU, pia tulikuwa tunaye mzee wetu Abdalla Isa ambaye na leo kuna vitu viwili tutavipiga ambavyo vimetoka kwake, ametuletea kama kasha la Zanzibar kukuleteni na nyie, ambavyo vitu tulikuwa tunataka mwenyewe, lakini mwenyewe asema chukueni vijana, najua mtaharibu, lakini chukueni kafanyeni ili watu wavione na wajue kwamba kasha la Zanzibar bado Wazanzibari tupo wenye kujaribu kutunga. Nafikiri kwa ufupi hivyo tu, nafikiri inatosha, lakini hili ni kasha na kumbeni tunakuleteni kwenu, sio letu sisi tu, hapana, ni letu sote Wazanzibari. Na uzuri wake hili tunataka la kama mwakani tupate pia wageni. Leo tumepata mmoja, lakini mwakani tuwe tuna wapigaji kama 10 kutoka Ujerumani, 10 kutoka Omani, 10 kutoka nchi tofauti, na kuchanganya na sisi ili tupate ile opera yenyewe ya wasanii 100 wapigaji, hata 100 na zaidi. Hii ni kuikuza Zanzibar na kasha la Zanzibar na Wazanzibari sote kwa ujumla. Tutakapokosea tunaomba mtukosoe, na tuko tayari kupokea hata maoni ili tuendelee na zaidi na zaidi. Asante.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.